Ilikuwa ni mechi nzuri na tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya ushindi, na kwa kifupi kipindi cha kwanza tumeweza kupata magoli matatu, lakini kwa kipindi cha pili wenzetu hawakuweza kurudi kutokana na majeruhi waliokuwa nao, na mpaka sasa tupo katika nafasi nzuri, lakini tunasikilizia wenzetu katika kundi letu kama watakuwa wameshinda na kuangalia magoli. Maana yake kama tukipita tunakuwa tunakwenda kwenye 16 bora. Kwenye kundi letu sisi tulikuwa tuna timu sita, nikimaanisha sisi wenyewe TPHPA, kulikuwa kuna Tawa, kulikuwa kuna Bodi ya Mikopo, kulikuwa kuna Aris pamoja na Mzumbe. Kwa hiyo tumeshinda mechi tatu na tulifungwa mechi za kwanza zile mbili. Kwa mpaka sasa tuna pointi 9, tupo katika nafasi nzuri kabisa ambayo tayari kama tumefungana tunataka kuja kuangalia magoli ili tuweze kuona kwamba tunaweza tukapata bahati ya kwenda 16 bora. Mashindano ni mazuri na yana ushindani na pia sio marahisi. Timu zimejiandaa vizuri na sisi wenyewe pia tumejiandaa vizuri zaidi. Kwa hiyo mpaka hapa tulipo tunasubiria tu ratiba itasemaje, tuone kama tunaweza kwenda 16 bora. Ya leo tuna furaha sana kwa sababu tumepata fursa ya kuangaliwa na mkurugenzi wetu, na morale ulikuwa ni mkubwa sana kwa sababu pale unapomuona mkurugenzi yupo, maana yake watu waliweza kujituma zaidi na zaidi, na ndio maana tukapata magoli mapema kipindi cha kwanza, magoli matatu. Kwa hiyo mimi nimpongeze mkurugenzi wetu na asichoke kabisa kutuwezesha, kutujali katika masuala ya michezo, na imani mwakani mkurugenzi wetu, Mungu ikimpendeza, atatufanyia makubwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo mimi sina lolote lile la kusema kwamba ninamshukuru sana mkurugenzi wetu kwa kufika leo na morale tulioupata mpaka kupata ushindi wa magoli matatu.
Kiujumla timu ilicheza vizuri, vijana walijitahidi, walinisikiliza, wakafuata maelekezo, na ndio maana unaona mpaka first half tulikuwa tunaongoza na mchezo umeisha tulikuwa tunaongoza. Kwa hiyo mimi nasema nawashukuru sana wachezaji wangu kwa kuwa watulivu, wasikivu katika kipindi hichi kigumu, na nawapongeza sana kwa haya ambaye mafanikio tuliyoyapata. Kupata point 9 katika mashindano makubwa na magumu kama haya sio kazi rahisi. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuru sana, na maendeleo haya ni kama mwendelezo kama huu utapatikana, nadhani stage inayokuja tutafanya mazuri zaidi. Hamasa ilikuwa kubwa, ndio maana unaona vijana walikuwa wanacheza mpira kwa maelekezo, vijana wanatafuta nafasi. Ni jambo la faraja sana unapotembelewa na mzazi wako au kiongozi mkubwa kama yule wa mamlaka kuja kutupa hamasa sisi vijana wake, na ndio maana unaona tumepata ushindi mzuri, na hiyo ni zawadi kwake mlezi wetu na ni zawadi kwa mkurugenzi wetu.
Ya kwanza nipende kusema kwamba timu yetu ya Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania tumeshiriki katika michezo ya SHIMUTA mwaka huu na timu yetu iko vizuri. Mpaka sasa hivi tumeshashinda mechi tatu na maendeleo ni mazuri. Lakini sisi kama mamlaka ni kati ya taasisi 54 ambazo kwa mwaka huu zimeshiriki mashindano haya, na timu ambazo zilitegemea kushiriki ni nyingi, ni kama taasisi kama 250 hivi, lakini 54 ndio zimeshiriki mwaka huu, na mamlaka ni moja, Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu ni moja ya taasisi ambazo zimeshiriki katika mashindano haya. Na michezo sisi ni muhimu sana kwa sababu kwanza michezo inajenga afya ya wafanyakazi, lakini pia michezo inaitangaza mamlaka, lakini pia inatoa fursa kwa wafanyakazi wetu kukutana na wafanyakazi kutoka taasisi nyingine na kufanya kubadilishana mawazo, kubadilishana uzoefu na kadhalika. Kwa hiyo timu iko vizuri na tunategemea ushindi, sio tu kwa timu ya wanaume, lakini pia na timu ya netball kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo wako hapo pia tunashiriki na tuna mipango mikubwa ya kuhakikisha kwamba hii timu inakwenda mbele zaidi, hasa kwa mwakani na miaka ijayo, kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu imara kabisa.